Aogopacho mtu asiye na haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao, na kinywa cha mwenye haki hutoa hekima, bali ulimi wa ukaidi ukatizo. Bali tujifunzeni upendo. Kile aogopacho mtu asiye na haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao, na kinywa cha mwenye haki hutoa hekima, bali ulimi wa ukaidi ukatizo. Bali tujifunzeni upendo. Chuki ni ugonjwa wa moyo, ni hasara kuwa nayo. Mbona sasa tuwe na utengano? Ikiwa sisi ni wa baba mmoja, tupendane, tuishi kwa karibu. Mbona sisi tuchukiane? Nikianguka niinue, bali si kwa kunisengenya. Sisi tunatoa maneno ya nyumbani, kisha twayaleta humu kanisani, yamerudisha wengi nyuma. Tuwe na moyo safi, tujitole kwa wale wana shida, tuwaenzi ndugu zetu kwa upendo, maana huwezi penda Mungu kama humu duniani hujaonyesha upendo. Wale mlio nao jameni, tuwapende wote jinsi Mungu atupendavyo. Tuwe na moyo safi, tujitole kwa wale wana shida, tuwaenzi ndugu zetu kwa upendo, maana huwezi penda Mungu kama humu duniani hujaonyesha upendo. Wale mlio nao jameni, tuwapende wote jinsi Mungu atupendavyo. Chuki ni ugonjwa wa moyo, ni hasara kuwa nayo. Mbona sasa tuwe na utengano? Ikiwa sisi ni wa baba mmoja, tupendane, tuishi kwa karibu. Mbona sisi tuchukiane? Nikianguka niinue, bali si kwa kunisengenya. Sisi tunatoa maneno ya nyumbani, kisha twayaleta humu kanisani, yamerudisha wengi nyuma. Chuki ni ugonjwa wa moyo, ni hasara kuwa nayo. Mbona sasa tuwe na utengano? Ikiwa sisi ni wa baba mmoja, tupendane, tuishi kwa karibu. Mbona sisi tuchukiane? Nikianguka niinue, bali si kwa kunisengenya. Sisi tunatoa maneno ya nyumbani, kisha twayaleta humu kanisani, yamerudisha wengi nyuma. Chuki ni ugonjwa wa moyo, ni hasara kuwa nayo. Mbona sasa tuwe na utengano? Ikiwa sisi ni wa baba mmoja, tupendane, tuishi kwa karibu. Mbona sisi tuchukiane? Nikianguka niinue, bali si kwa kunisengenya. Sisi tunatoa maneno ya nyumbani, kisha twayaleta humu kanisani, yamerudisha wengi nyuma.